Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wa neno na watazamaji. Leo ninakwenda kuzungumza habari za kibali. Mada yetu ni kibali. Kibali ni nini? Kibali ni ile mtu kukubaliwa kuongea kwake, kutoa hoja katika vikao au katika mikutano mbalimbali, akubaliwe. Ni kwa jumla unaweza kusema kibali ni kupata upendeleo. Sasa hiyo kibali utapataje? Ukisoma katika Mithali sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 4 utajua hiyo kibali utapatapataje. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisiachane nawe, zifunge shingoni mwake, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4, ndivyo utakayopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Kwa hiyo umejua kitu gani itakusababisha ya kupata hiyo kibali. Unahitaji kuwa na rehema, unahitaji kuwa na kweli, unahitaji kushika amri za Mungu, ndio utakwenda kupata mafanikio makubwa. Hebu tuangalie mifano michache. Kwa leo nitaongea habari za mifano miwili tu. Ni habari za Ibrahim, namna gani amepata mafanikio kupitia hiyo kibali. Ukiangalia, ukisoma Mwanzo sura ya 14, 15, 16, 17, hii yote ukisoma utajua maisha ya Ibrahim. Ibrahim akapata kibali mbele ya Mungu kwa sababu akaitii sauti ya Mungu. Mungu akamwambia aende mahali aliyo Mungu atakwenda kuonesha nchi ya Kanani, na ndio atamfanikisha mahali pale. Ibrahim ajabishana na Mungu, akawa na utii, akachukua mke wake na Lutu nduguye, wakaondoka. Kwa ajili ya hiyo Mungu akamfanikisha Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni mtu wa rehema, mtu mwenye upendo. Nduguye Lutu akawa mateka na wafalme wanne pamoja na wafalme wa Sodoma na Gomora. Wakati Ibrahim akapata hiyo habari, hajakaa kimya, akachukua vijana wake 414 akawapatia silaha, akaenda kupigana vita na wale wafalme wanne wale wamechukua mateka na Yusuf na Lutu na wale wafalme wa Sodoma na Gomora na mali yake yote. Sasa wakarudisha nduguye. Wakati akarudisha, Ibrahim akakutana na Melkizedeki mfalme wa Salemu, ni kuhani wa Mungu aliye juu, na akatoa Ibrahim zaka, fungu la 10 ya mali yote alikuwa naye. Ndio Ibrahim ndio alikuwa ni utii, Ndio mtu wa utoaji wa fungu la kumi wa kwanza. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6 inasema, Bwana Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, kupitia yeye tu tunaingia. Kwa hiyo kabla hata hujaona Agano la Jipya, Ibrahim ameshaona Melkizedeki ni ndio huyu ndio kuhani wa Mungu mkuu aliye juu. Ameshaona huyu Yesu. Yesu ndio Melkizedeki wa Agano la Kale. Umejua, ukisoma mpaka 17, sura ya 17, unajua namna gani Ibrahim alikuwa amefanikiwa. Alikuwa ni mtajiri mkuu mwenye mifugo mingi, mwenye wafanyakazi wengi, na alikuwa na baraka tele ya Mungu, mpaka Mungu akafanya agano naye. Bwana asifiwe. Ukija mfano wa pili ni Yusufu. Yusufu alikuwa ameshika kweli, alikuwa anapeleka taarifa mbaya yale machafu walio wanafanya ndugu zake, akapeleka kwa babake. Akapata upendeleo na babake. Babake akamtengenezea nguo nzuri yenye rangi mbalimbali. Kawa machukizo kwa ndugu zake, wakamchukia Yusufu na wakapania ya kumua huyu Yusufu. Yusufu akaota ndoto mara mbili, akasema hiyo ndoto, na hii ikamzidisha chuki ya ndugu zake. Kwa hiyo wakafanya mipango mpaka wakamuuza Yusufu kwa Waismaeli. Waismaeli wakapeleka Yusufu akauza kwa Potifa, ofisa wa Farao. Sasa huyu ukisoma katika sura ya 39 mstari wa 2 mpaka 4 nasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Ehe. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Kwa hiyo umeona jinsi Mungu alikuwa amefanikisha Yusufu. Na mke wake wa Potifa alikuwa anamtaka Yusufu. Wakati Yusufu akasimama na Mungu wake, alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa hataki kutendea dhambi kwa Mungu wake. Akakataa mke wa Potifa. Mke wa Potifa akasema uongo, akamsingizia dhambi kwamba Yusufu alikuwa anataka kulala naye. Kwa hiyo Potifa akakasirika, akaweka gerezani. Bado Mungu alikuwa pamoja na huyu Yusufu hata gerezani, akampatia kibali kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamkabidhi gereza yote na pamoja na wafungwa kwa Yusufu. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, ukiwa na msema kweli, hata yuko katika shida gani unapita, hata katika matatizo gani unapita, hata katika jaribu gani unapita, lakini ukisimama na Mungu, ukiwa unakuwa na sema kweli, ukiwa umekaa katika wokovu, Bwana atakupigania kama jinsi anampigania Yusufu. Yusufu Alitafsiria ndoto ya wafungwa wenzake walikuwa ni wafanyakazi wa Farao na akawa kweli. Kwa hiyo yule mtumishi alio ametafsiriwa na ndoto yake akarudishwa kwenye kazi yake kwa ufalme ya kushika kikombe cha divai ya mfalme. Sasa huyu mfanyakazi akasahau fadhila za Yusufu. Hata we umefanya umetenda wema, lakini watu hakukumbuki wema wako. Usihofu, bado utaona Mungu atakukumbuka. Farao akaota ndoto, akaota ndoto mara mbili. Waganga wake, wachawi wake, wapiga ramli wake, hakuna mmoja ameweza kutafsiri ndoto hiyo. Sasa hiyo habari mfanyakazi wake wa Farao alio amerudishwa huku kwenye kazini kwake, alio anashika divai, kikombe cha divai ya Farao, akakumbuka kwamba Yusufu anajua kutafsiri ndoto, akamwambia Farao. Farao akaita Yusufu. Yusufu akatafsiria ndoto zake. Hebu angalia jinsi Farao anasemaje wakati ametafsiri. Anamwambia, kwa sababu alikuwa amemwambia kwamba anahitaji kuwekwa mtu kwenye mfalme wake wa Farao ili wafanye utawala wakati wa ukame alio amekwenda kuoneshwa, wameonyeshwa kwenye ndoto zake hiyo ukame namna gani anaweza kukabiliana. Kwa hiyo wanahitaji kuteua mtu. Sasa Farao, angalia, sikiliza anasemaje katika sura ya 41 Mwanzo na mstari wa 38. Farao akamwambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Umeona, roho ya Mungu alikuwa ndani ya Yusufu, ndio kila mahali akawa mtawala wa pili katika Misri. Unaona mtazamaji, unaona sikilizaji, jinsi unaweza kupata kibali ukiwa umeshika amri za Mungu, ukiwa ni msema kweli, ukiwa una rehema, ukiwa na wewe ni mtu wa Mungu ulio umeshika amri za Mungu. Kwa hiyo kwa leo nawatakie ni nini? Utafute hiyo kibali cha Mungu, ndio utafanikiwa. Usiende kwa waganga wala kwa washirikina wala mahali pengine kwenye nguvu za giza, hata usiwe na popote kwa shetani. Rudi kwa Mungu, ushike Mungu. Mungu atakufanikisha jinsi amefanikisha Ibrahim, jinsi amefanikisha Yusufu. Bwana asifiwe.